Mi sijui kwa nini nimecheka, sijui kwa nini nimecheka. Alhamdulillah, kucheka ni neema. Sawa? Kuna kitu tu nimekumbuka. Kuna kitu nimekumbuka kwa hii video yenye nataka kuambia. Kuna kitu mbaba mwingine aliniambia mpaka nikakumbuka. Yaani imenikumbusha tu wakati nataka kusema hata hii video mjui ni ya nini, yaani mpaka nikacheka. Guys, kuna remedies nyingi nishawapatia wababa za kunini, kama uume wako umesinyaa. Sawa, uume unasinyaa. Kuna maumbile ile Mungu amekuumba wewe, maumbile yako ni kidogo. Mi siwezi nikakudanganya nikakwambia ati itaongezeka ikue kubwa, lakini kuna ule mtu mwenye alikuwa tu sawa, alikuwa fiti, alafu tu maumbile yake yakabadilika, yakakuwa yamesinyaa kama kushrink, labda ni matatizo pia huwaga yanatokea. Na watu wengi wanaume wengi wenye uniambia maumbile yao yamesinyaa, most of, yani wengi ni wenye wamepiga punyeto. Kupiga punyeto hiyo ni jambo la kawaida, yani isikutishe, ni ya kawaida. Unaona, hiyo ni kitu ya kawaida, ila inakuanga na madhara, na madhara yake uanga yani inakuja tu pole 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 pole. Na wakati mwingine guys, unapata kama kuna story moja niwaambie tu haraka haraka ya mwanaume mmoja amefanya Gulf kazi, anafanyaga Gulf lakini ni kama aliacha na akaoa mke wake. Unaona hii unaenda ati mwezi mmoja unaenda unaoa mke njenzi unaoa. Okay, sawa. Hata asikuwe njenzi, hata sisi kwanza millennials ni wabaya, hata ni heri tu Gen Z. Akaenda akaoa na mwezi mmoja akakaa na mke wake. Kurudi huku Gulf, venye alirudi huku ni wale wenye kampuni zao wanaendanga after one year, one year. Na hiyo ni nzuri, after one year mwanamke unaweza ukavumilia. Aki, mwanamke unaweza ukavumilia. Unaweza ukavumilia kabisa. But mwanamke ni wakutoka tu, ni wakutoka. Either uko naye hapo ama uko naye hapo. Wakutoka ni wakutoka, wakutoka ni wakutoka. So ule mwanamke after hiyo mwezi mmoja bwana akaenda hakupata ujauzito. Mara ya pili hakupata ujauzito. But kwa bahati tu mbaya kabisa, mara ya tatu juu huyu mwanamke alikuwa pia anatoka toka nje. Mara ya tatu mwanamke alienda akapata ball na mwanaume huko nje, but hakujua kama ni ya nje. Yeye alidhania ni ya bwana, but alikuja kunotice baada ya kuhesabu miezi, akajua hiyo mtoto alikuwa wa nje. Na hapo ndio huyo mwanaume alianza kugundua maybe anapitia changamoto ya shida ya sperms, maybe zimekuwa hazina nguvu ama ziko na shida, yani unapata pia sperms zake, anasema huyo mwanaume alikuwa ananiambia pia sperms zake alikuwa na low sperms account na hali kadhalika. Na huyo mwanaume alikuwa ananiambia ananyonga sana, yeye kama ni kunyonga ananyonga sana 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 sana. So hizi vitu zofanyika, na kama unanyonga, ebu anza kutafuta mbinu za kureduce kunyonga, kwa sababu madhara yake ni mengi. Na wanaume wengi hawakujangi kujitokeza, wananiambia, mi najua sana madhara yake ni mengi cause wanaume uniambia. Wanaume uniambia, Zamzam, mi nimenyonga, nao kama ni kunyonga nimenyonga mpaka nanyonga mpaka ni hakuna kitu inatoka. Yani nanyonga hakuna kitu inatoka. Kukata story short, leo nataka kama uko na shida umeathirika na uume wako, tulikuwa tunaongelea kuhusu uume kukua mdogo, yani ile ime, yani zaidi, sawa. Kuna remedies nyingi nimepatia wanaume, wengine ina work na wengine haiwork. Mi mnajua mi nakuanga msema kweli, but upate matokeo ni lazima hii kitu utaifanya muda mrefu. Zile remedy na kupatianga ufanye ama mafuta na kuambia utumie ni vitu ambazo hazina side effect, hazina madhara, instead zinakuongezea faida, unapata ngozi yako imekuwa nzuri. Wengine waniambianga, Zamzam, hii kitu inafanya Bolingo anakuwa smooth, amekuwa fit, yani unaona mpaka yeye sasa anaenjoy kupaka juu sasa wakati amepaka anapaka mpaka huku kwa laps, ananiambia, Zamzam, nimekuwa tena fiti. So guys, result zitatokea kulingana na bidii yako na venye utatumia hii kitu. Asili kwanza huanga ina take time, baadaye inafanya. Si ufanye siku moja alafu kesho uchoke, hapana. Mi kuna watu wamenipatia results nyingi sana, kuna watu nimewapatia different. Ukikuja mara ya kwanza nakupatia remedy ya kwanza, unafanya, tukiona inajivuta tunaenda kwa ingine, tukiona inajivuta tunaenda kwa ingine. Juu remedies ni nyingi na zote ni za asili. Sasa nataka nikuonyeshe venye utaenda kuchukua 1 2 3, ujitengeneze vizuri bila madhara yoyote, uanze ku massage nayo mbulingo biidhnillah. Na ndio hii mbulingo, shida haiko ndani, shida iko nje, shida yani iko nje na ndani. Yani shida sio nje tu peke yake, pia ndani kuna shida. Mwili yako inahitaji vyakula zenye madini na mwili yako unahitaji kukula vitu ambazo ziko na madini yenye inasaidia kukuwezesha kuingia kwa kuweza kufanya tendo la ndoa vizuri. Honeni, hii ni nini sasa? Ni video ingine nilikuwa nawaonyesha serum ya nini, mtaona kama mtaona. So guys, nitawaambia vyakula zenye unafaa kukula, na wanaume mwache kukua wavivu na msitegemee pia wake zenyu wawafanyie hizi vitu. Hizi vitu nikiwafunza unaweza ukajifanyia. Kama ni vyakula unaweza ukazitengeneza zikakuwa powder, ama we mwenyewe unajichemshia unakunywa. Msitegemee wanawake sana. Ikifika ni mwili yako, wewe ndio unajua shida, wewe ndio utapitia, yeye atapitia. Kwa hivyo usitegemee kila kitu ufanyiwe na mtu. Alafu huyo mke wako kama sio kama mimi mwenye napenda asili, napenda herbs, napenda vitu natural, inaweza kuwa ngumu yeye kukutengenezea hizi vitu. Kwa hivyo zile vitu nitakwambia usitegemee mwanamke akufanyie, unaweza ukajifanyia. Tuende kwa hiyo part ingine nikuambie ni kitu yenye hata utaenda kununua most of the, na si vitu zenye zitakucost, sawa? Ni vitu natural, na leo nataka niwaambie kitu yenye sijawahi waambia. Halafu bila kusahau wanawake wenye wanasema wanataka ile clitoris. Unajua hiyo clitoris inasimamishangwa na damu, na kuna wanawake wengine wanakuanga na size ndogo, but mimi sikuambii kama inaweza ikakua unless unataka zile labia majora zikue kama za wa Uganda. Wanawake wengi wanapenda hizo malabia kama za wa Uganda, wanasema mi naambiangwa na wa Uganda zinafanya mwanamke anakuwa na joto ati lakini mi hapana. Mi for me napenda hiyo kashimo ipigwe na upepo. Unaona? Sasa hizo malabia majora zikikuwa kubwa kulingana na venye wa Uganda wananiambianga, inakuwa sasa inakuwa refu mpaka inakuwa inaziba ile shimo. Lakini hiyo shimo inavutanga hewa venye tunaambiangwa. Ah, mi ni kama ni beliefs. Lakini mizo zinakuanga mrefu hivyo, hivyo inakuwa refu hivyo sana. Ai, alafu sasa kuna wenye watu wanawake wako na maumbile kidogo ya clitoris, alafu kuna wengine pia wametairiwa. Au mi sijui kama naweza nikawasaidia, lakini mwenye uko na clitoris ndogo, ile kitu unafaa ufanye, kama ni ndogo mpaka ukiwa kwa tendo la ndoa haina hisia, iko tu ndogo, haigrow, haipigi pampu damu, inaonekana mishipa zako za hiyo nini, hiyo clitoris zimeziba. So unafaa pia we ukule, na unaweza uka ilo ni ending enough jamani. Hii hata mwanamke mimi sitakwambia hata umassage, hiyo ukimassage hiyo utakuwa kinyongezi. Ai, vitu zingine enyewe tu hii vitu zingine hata mimi we kama ni mwanamke mimi sioni kama nitakusaidia unless kama unataka hizo malabia majora zikuwe kubwa kama za wa nini za wa Uganda. Ah, hiyo inakuwa ni dakika ngapi? Mbili. Alafu hizo material, hiyo material yenye Mungu aliweka hapo ya labia majora, hiyo material ni material special. Sijui Mungu naye ni wa maajabu. Mi hiyo material haiko kwa mahali pengine kwa mwili yako. Unajua kila material iko tofauti. Unaona hii material na mkono iko tofauti. Hii material na tumbo iko tofauti. Mguu, nyama ya mguu, hivyo material iko tofauti. Masikio ni tofauti na hapa. Yaani Mungu ni wa maajabu na Mungu napenda Mungu sana na Mungu asifiwe na hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja muumba mbingu na ardhi. Alitupatia vitu nzuri, vitu zenye hata sisi wenyewe zinatustaajabisha. Sasa Video imeshakuwa mrefu, itabidi sasa hii part ingine ya viungo utabidi sasa uipate YouTube. Juu sasa mtanikasirikia na TikTok wamekasirika na mimi sana, video zangu hawapeleki. Na pia unahitaji kwenda kusubscribe my YouTube channel ndio kuwa unaona video. Video haziendangi hapa TikTok, hiyo ni kitu moja hamjui, haziendi. Unaweka video inakuwa blank. Alafu nini nilikuwa nataka kuambia? Yani nilikuwa nataka kuambia hiyo nyama ya labia majora akiangai within siku 3 kama unataka ikuwe kubwa within sky mi ngai watai. Nishaambia watu wengi wamefanya mpaka wananiambia Zamzam wana inakaa ebuku, nawaambianga si ulikuwa unataka hivyo, shauri yako. Alafu kuna wa Uganda niko nao huku wanoti wenye tabia mbaya mpaka wananiambia ngoja nikuonyeshe, akinaona gay. Hey, nao ndio ukuwe mtu kama mimi. Utafiti unafanya, ukiona mtu mwenye anataka kukuonyesha angalia. Wengine wanakuwa kama lesbian, wananiambia niangalie, lakini nasema kai wewe mimi najua na wewe unakuanga lesbian unataka niangalie. Ii. Sasa unajua mtu sasa ukipatana na huyo, yeye ananga zile aibu, yeye anataka kwanza uone, unaona? Ndio ukiingia box yake, shauri yako. Nakwambianga mimi guy, hii Gulf tumejionea. Hii Gulf. Unapatana na malesbian. Na hawananga kwanza malesbian hawana, yani hawana shauri yako. Oh, hata wakitoa nguo mbele yako shauri yako. Hao wanaweza wakuonyesha kitu yoyote. Hawa, yani na mimi si mimi wazeni niende nikawaonyeshe hizo remedies na zitakusaidia biidhnillah. Alafu nitawaambia vile vyakula mnafaa mkule wanaume, ziwapatie madini, wanawake upate madini, ukue moto like a fire, ukue moto, ukue moto. Yani ukue moto. Wacha ni kai, mtakasirika, mtakasirika. Video ni mrefu. Guys, enda uchukue. Nenda uchukue kitu inaitwa ndule ndule, ndulele, ngondu, Sodom apple. Ukichukua, katakata, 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 anika, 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 ikauke. Sawa? Ikifanya nini? Ikauke. Ikikauka, nenda uchukue ginger. Kwanza kuna kitu ingine inaitwa ngalangali. Ngalangali. Kama juu hii Kenya mimi sijui kama hiyo wanapandanga, inakuanga sana sana huku. Kama una hiyo ngalangali, enda uchukue ginger, alafu uchukue mkombero. Mkombero. Mkombero uisage ikuwe powder, alafu uchukue ashwagandha, mizizi ya ashwagandha ikuwe powder. Hizo zote nataka zikuwe powder, sawa. Ukieza, na si lazima, kuna mti unaitangwa, inatengenezanga muratina. Unajua muratina? Sausage tree. Kigelia Africana na Kizungu. Watanzania, mliniambia niwaambiange na Kiswahili. Sasa nitakwambia inaitwa nini na Kiswahili? Kitu ingine inazaanga, inakuwa mrefu, inakuanga kwa mti kubwa, inakuwa mrefu na inatengenezanga pombe ya asili. Sijui kama mtajua Watanzania. Nishafundisha mara nyingi kwa video zangu. Hii ni mara sijui ya ngapi nafundisha. Sijui kama nitaweza kuedit picha yake muone. Kama nitakuwa na time nitaedit, kama sitaedit kuja tu kwa WhatsApp uniulize, kuja kwa WhatsApp uniulize. Utoke YouTube ukuje uniulize kwa WhatsApp, nitakuambia na sitakulipisha. Sawa, uchukue hiyo mbegu yake ukaushe uweke. Sawa, alafu uzisage zote, usage ikuwe finyu kabisa, itakupatia unga finyu kabisa. Sawa, alafu utafute mafuta ya black seed, mafuta ya mustard seed, na Kiswahili inaitwa hii yenye Yesu alisema tukue subiri. Si Yesu alisema tukue na imani kama ile kakitu kadogo kanaitwa subiri. Sijui sasa kama ni hiyo correct nimesema subiri. Hiyo mafuta yake hata niko nayo hapa, niwaonyeshe. Mafuta yake ndio hii. Hii mustard seed oil. Unaona? Mustard seed oil. Onani? Inanukanga vibaya, inanukanga vibaya. Na hii ndio niliwaambia wamama. Hii ukizoea kumassage hiyo matiti, matiti inaanza kukua mzuri. Sawa? Mnaona mimi nakuanga na vitu nyingi hii. Sawa. Haya, ukichukua hii mafuta, uchukue olive. Kama una olive usijali, chukua mafuta ya na kondoo, mafuta ya kondoo lazima, mafuta ya mkia ya kondoo lazima itakuwa lazima. Hii ndio main sasa. Hii ndio main character. Sawa, huyo sasa ndio lazima. Haya, hiyo mafuta ya kondoo hautakosa, ama ya ng'ombe, lakini kondoo Ni kondoo ni mzuri. Olive oil hiyo hata ina shida, itasimamiwa na mafuta ya kondoo. Kama hauna mafuta ya mnazi, itasimamiwa na hizo mafuta zimetosha. Sawa. Chukua ile unga, koroga nini yako, usikoroge ati yote. Koroga ya kama ni ya wiki moja, koroga vizuri ya wiki moja, itakuwa finyu kabisa. Ikikuwa finyu kabisa, unalala hivi kifo cha mende. Usilale hata kifo. Sasa hapo mimi sijui utakaa aje kusema kweli. Sijui utalala kifo cha mende ama kifo cha nini, mimi sijui. Sasa unaweza ukakaa chini. Si, hapo nao position mimi sijui. Wewe tu bora upake na sharti mwanaume ukipaka make sure haujakuwa hauna hisia, zile hisia hazijaamka. Kwa hivyo utapaka asubuhi na usiku. Kama ufanye tendo la ndoa, paka. Kama unajua unafanya tendo la ndoa, haina madhara yote, lakini usipake. Sawa? Kama unafanya tendo la ndoa usipake. Maybe umeshamaliza tendo la ndoa na unajua wewe si ule wa morning glory, asubuhi hamfanyi chochote. Unaweza ukapanguza uume vizuri, alafu ukapaka, ukalala. Biidhnillah utaanza kuona mabadiliko. Make sure unafanya exercise. Kuna exercise nyingi Mungu, yani sisi Waislamu tungekuwa tumeruhusiwa niwaonyeshe hii exercise, ningewaonyesha hii. Mwanaume unakaanga chini hivi na, si, yani nataka uimagine venye nakuambia, unakaa chini hivi kwa mkeka, tuseme sasa hapa ni chini. Ukikaa hapa chini kwa mkeka, unaweka mikono nyuma. Ukiweka mkono nyuma, unaanza kuinua hiyo hivyo, ni hiyo kitu unainua unarudisha, unainua unarudisha. Make sure unafanya mara 4 kwa siku, mara venye ukadri utaweza. Asubuhi fanya, ukiamka, usiku fanya, ukienda kulala. Mungu mmoja, hiyo yenye imesinyaa imetoka, itatoka, itatush, itakuwa kubwa. Hii mimi hata sijui sasa ikikuwa kubwa utafanya namna gani. Mnajua naongea haraka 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 haraka. Endelea na hiyo mazoezi na mazoezi zingine nyingi sana za hii, kama hii ya press up inafanyanga pia uume unakuwa mkubwa kabisa. Na ingine, fanya tu mazoezi na unakimbia kimbia kidogo. Hata kukimbia Mungu mmoja, unaona kukimbia hiyo, unakimbia inafanya fanya hivi, inafanya fanya hivi, inasaidia uume unakuwa mrefu. Angalia watu wote wakimbiaji wote, angalia wale watu wote wanakimbianga, uume wao unakuanga mrefu. Hey, angalia wanaume wenye wanakimbia, wachana nao wengine wa gym. Hawa gym inakuanga ndogo juu inategemea na exercise yenye unafanya ndugu yangu. Hiyo ya kukimbia, kurukaruka, akinafanya uume unakuwa mrefu mrefu kabisa. Usiwe hiyo nayo hapana, usikuwe mrefu yani sana. Haya, ukimaliza hapo, hiyo tumemaliza. Twende kwa vyakula. Mnaona venye naongea haraka haraka? Mnasemanga naongea pole pole. Alafu unajua nikiongea haraka haraka vitu zingine sitokangi. Juu mshanipatia masharti. Juu nyinyi hamnanga bundles, hamna wifi. Hata time hamnanga. Twende kwa vyakula. Make sure kila siku unakula watu. Watu. Juu sahii hauna nguvu. Chukua watu ukule. Kuchukua walnut ukule. Mi vitu zingine ziko hapa, sijui kama nikiwaonyesha YouTube watakubali. YouTube. This is nuts, nuts. Unaona? Wacha niwaonyeshe. Mimi nawaambianga nakuanga na kila kitu hapa. Nawaambianga nakuanga na kila kitu. Ukiangalia huo mchanganyiko, kuna almond, kuna korosho, kuna walnut. Unaona walnut? Wacha nikuonyeshe walnut. Mimi nawaambianga, mimi nawafunza kitu. Unaona? Nawafunza vitu zenye zitakusaidia. Unaona hii? Hii ni walnut. Angalia, wei nisikule, nimefunga. Nisikule. Hii ni walnut. Unaona hii walnut iko na zinc, iko na copper na iko na omega 3, na hiyo ndio mwanaume wewe unahitaji. Unaona hii korosho? Kwanza wanaume wa Tanzania nyinyi mko sawa. Korosho zinatokanga kwenyu. Hii hata sio kitu yenye nawaambia. Almond ndio hii, ni mzuri kabisa. Inaponya mpaka ugonjwa wa sukari na kansa. Haya, tuende niwaonyeshe ingine. Mimi nawaambianga nakuanga na kila kitu hapa. Hii inaitwa figs, figs and olive oil. Tunaziita watini wa zaituni. Hii watini wa zaituni, mwanaume, ukiangalia ni nzuri zaidi hata kwa wewe mwanamke. Hii nayo ni simsim. This is simsim. Simsim inaitwaje na kizungu? Simsim and dark chocolate. Na nini, wacha niwafunulie. Unaona? Hii ni simsim, dark chocolate and dates.
Unaona? Na nimeweka maua yangu ya rose pale. Juu najipenda. Usipopendwa utapendwa na nani? Easy. Mama mwenzangu, zoea kukula. Mwanaume, zoea kukula. Na vitu zingine kama uwatu, black seed, hizo simsim, na zoea kukula mbegu za malenge, zoea kukula malenge mwenyewe, zoea kukula mboga za malenge, zoea kukula bamia. Hizo vitu na zingine nyingi guys, tutaelezea, tutazidi kuelezea, tutamaliza video leo. Kuna kitu inaitwa aloe vera, mnaijua hiyo? Kuna ile niliwafundisha jana hapa tu kwa YouTube, nikawaambia inaitwa cactus. Nzuri, mjaribu kabisa. Ukichukua hizo vitu zote ukikula, mwanaume baada ya miezi 6 utakuwa mwanaume mwenye sperm account kubwa na utakuwa mzuri kabisa. Mbarikiwe, wacheni tufike mwisho wa video, na kama kuna kitu hujaelewa niandikie hapo kwa comment section, na pia kama kuna kitu unaweza ukataka kujua zaidi, unaweza ukaniuliza namba zangu hapo nikakupatia, ukakuja kwa WhatsApp nikakuelezea zaidi, kwa sababu niko hapa kuelimisha.